Asante, nawashukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumzia mkutano huu unaofanyika hapa ambao ni mkutano wa kimataifa wa Tanzania unaohusu madini na uwekezaji kwenye sekta ya madini. Mkutano huu wa siku 3 lengo lake lilikuwa ni kujadili mada kuu ikiwa ni uongezaji wa thamani madini kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi ya Tanzania. Binafsi nadhani ni mada nzuri ambayo imeleta wadau mbalimbali kuanzia wawekezaji, serikali, wasimamizi wa sekta na watu wengine zikiwemo sekta isiyo binafsi na sekta ya NGOs. Lengo naamini limefikiwa kwa maana ya kuanzisha mjadala mkubwa wa namna gani ambapo nchi yetu ya Tanzania inaweza kujielekeza kwenye uongezaji wa thamani madini yake bila kupoteza umuhimu wake au nafasi yake kwenye mawanda mapana ya madini duniani. Binafsi kama kampuni ya AngloGold Ashanti tumetumia fursa hii pia kuwepo na kubadilishana mawazo na wadau, na kumekuwa pia na fursa ambazo tumeweza pia kuwajulisha wadau yale tunayofanya kama ambavyo umeona kwenye mabanda yetu. Na niseme hili swala la uongezaji wa thamani, sisi tangu tumeanza kuchimba hapa madini tunayouza nje ya nchi yameongeza thamani kwa asilimia 90. Kwa hiyo ni safari ambayo tumeianza miaka mingi. Tunajua serikali ingependa na inalenga kwenye kuongeza madini zaidi, thamani zaidi kwenye madini na kutegemea na madini gani, na tuko pamoja kwenye hiyo mijadala ambayo tunadhani ni mijadala yenye afya. Tumesikia leo mathalan watu wakizungumzia swala la uchimbaji endelevu, utunzaji wa mazingira, uchimbaji wa madini na unaozingatia maadili ESG. Hiyo kwetu pia ni ajenda kubwa. Kama kampuni ya AngloGold Ashanti ni jambo ambalo tunaliamini na tunaliishi la kuhakikisha kwamba uchimbaji wetu wa madini unaheshimu uwepo wa watu, uwepo wa mazingira, kila mtu anufaike, nchi inufaike, jamii inufaike, na wale waliowekeza fedha yao kwenye sekta wanufaike. Kwa tunaona nchi yetu ya Tanzania inayo safari ndefu na yenye matumaini makubwa ya kuwa moja ya vinara duniani, na hivyo tunaendelea kuipa wito serikali kuendelea kuweka mazingira yatakayovutia wawekezaji wadogo, wakubwa na wakati, wa ndani na wa nje. Lengo lilikuwa ni kwamba sekta yetu iendelee kukua na ikue kwa kasi na tuongeze ushindani kama moja ya maeneo ambayo yanahitaji na yanafaa kuwekeza. Sitazungumzia maboresho haswa, lakini ninadhani moja ya eneo ambalo serikali imefanya vizuri siku za karibuni ni mijadala na wadau, na nadhani jambo hilo linapaswa kuendelea kutumika na kuzingatiwa na kuhakikisha kwamba kwenye safari ya utungaji wa sera, sheria, kanuni na kadhalika, wadau hasa wawekezaji na wenyewe wanashiriki. Na sisemi hilo halifanyiki, lakini tunayo pia fursa ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki na anashiriki vilivyo. Lingine ni kuangalia maeneo ambayo sisi kama nchi tunayo fursa zaidi ya wengine. Mathalan ukweli kwamba sisi ni nchi ambayo yenye bandari wengine hawana. Tuna madini fulani ambayo hatujaanza kuchimba wengine hawana, mfano kama madini ambayo yanafuatwa sasa ya kinywe na kadhalika. Tunaweza kutembeaje haraka zaidi kuliko wengine? Ni kitu gani tunachoweza kufanya kama nchi tukawatangulia wengine? Kwa sababu dunia kwa kila biashara ni ushindani, na ninaona Tanzania tukiendelea, kama tutaendelea na mlengo huo, tukaendelea kuwa washindani zaidi. Kama kuna mahala especially kwenye sheria na kanuni ambako kunaweza kuendelea kufanya maboresho, tunaalika mijadala hiyo, na binafsi kama kampuni na kama urika wa makampuni ya uchimbaji wa madini tungependa kuendelea kushiriki kwenye haya